Nakopesa yo nini mpona maso yosalelinga, napesa yo sela yo nini.
Nazongisela yo nini?
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa.
Amen.
Asante sana, asante sana kwa hii muda ambao tunapata, kwa hii muda ambao Mungu ametupatia tena, tunaenda sikia neno yetu, neno ambao tumeanza, iko series ambayo tumeanza na tuko tunagusia kuhusu vitu vya kuongeza kwa imani. Tukasema ya kwamba imani haiko tu njo itakuokoa peke yako. Unaweza kuwa na imani, lakini kama hauko na imani ambaye kuna vitu ambavyo unahitajika kuongeza kwa imani yako, na ukikosa vile vitu, na unaweza kukosa mbingu. Na tukasoma ndani ya kitabu ya Petero ya kwanza, njo ilikuwa usomi wetu wa ya ile hii seria ambayo tuko tunasoma na Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8.
Pierre.
Haleluya.
Amen.
Petero ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8 inasema hivi mkiingereza, the Bible says, for this very reason make every effort to add to your faith goodness, to goodness knowledge, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, to perseverance godliness, to godliness mutual affection, to mutual affection love. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. Amen.
Amen.
Amen. Hapa tuko tunasoma, Biblia inatuonyesha hivi ndani ya kitabu cha Wapetero ya kwamba tuongeze kwa imani yetu, tuongeze wema. Kwa wema tuongeze maarifa. Kwa maarifa tuongeze kiasi wala ukadirifu. Kwa kiasi tuongeze uvumilivu. Kwa uvumilivu tuongeze uchamungu. Naweza sema Muswahili wengine anasema kuhudhuria ibada. Unaona? Ya kuongeza kushiriki ibada, kuongeza yani undugu. Kwa undugu tuongeze upendo. Hizo zote njo zenye tutagusia mwa mafundisho. Na Jumapili iliyopita tuligusia juu ya kukuwa na wema. Wakristo wengi wameokoka lakini hawana wema. Wanasema niko Mkristo lakini wema wanaikosa. Wakristo njo wenyewe unakuta kwamba wako na roho mubaya sana. Batu mtu ko Mkristo lakini kuna roho mubaya. Nikagusia kwamba kukuwa na wema ni kufanya mazuri kwa mtu mwingine. Yesu anasema penda jirani yako gisi unavyojipenda mwenyewe. Lakini Wakristo wanajipenda wenyewe, hawatapenda watu wengine, watajipenda wao wenyewe. Na njo mafundisho tuko tunafundisha leo. Na leo tuko tunagusia kuongeza kwa ile imani, kwa ile imani ambayo uko nayo, ongeza maarifa. Haleluya.
Amen.
Kwa imani ongeza kwa ile wema uko nayo. Unaweza kuwa na wema lakini bila maarifa utakuwa umepotea. Maarifa ni nini? Mpendwa, maarifa ni kitu ya maana sana. Muangle banaita knowledge. Mufransa banaita connaissance. Haleluya.
Amen.
Kwa ile imani, kwa ile Saint Esprit. Unajua Wakristo wanasema niko na Roho Mtakatifu, ninajaa Roho Mtakatifu, nina, lakini maarifa zero. Haleluya. Mtu anaweza kuhubiri, mtu anaweza kuimba, mtu anaweza kunini, mtu anaweza kuambia mimi najazwa Roho Mtakatifu, lakini maarifa zero. Connaissance. Bien-aimé, acha nikwambie wewe mwenye uko unanifuata, kuna vitu vyenye Saint Esprit hata kufundishaka. Mnisikie mzuri, Mkristo ambaye uko unanifuata zaidi balokole wale wanasema seme sie tuko baporo, tuko balokole, tuko ba born again, batu ambaye wamejazwa na Roho Mtakatifu. Kuko ma mistake za mingi sana zenye tunafanya na tunaamini na tunawaza Saint Esprit njo atatufundisha havyo. Hapana, maarifa haiko Saint Esprit njo anaifundishaka. Munifate mzuri, connaissance banaiendeaka kumasomo. Maarifa ni connaissance, wala unajua wala haujue. Haleluya. Kuna vitu vyengine mbele uvijue, inabidi mtu fulani akufundisha havyo. Kuko vitu vyengine vyenye Mungu hainvolve ndani, unapasha kuenda kufunzwa, unapasha kuwa na ile base ya connaissance. Haleluya. Leo hii tunakamata kazi ya Mungu, kazi ya Mungu tunaikamata tu sawa sawa pasta. Nilifata mtumishi mwaka akasema sema mara mingi kazi ya Mungu haiko inakuwa mzuri kwa sababu tuko na watumishi wenyewe wanafanya kazi ya Mungu sawa volontaria. Kazi ya Mungu haiko volontaria, frere, kaka na dada, mama uko nanifata. Kazi ya Mungu iko muzigo, haiko volontaria, kwa sababu volontaria unaweza kuiquit anytime. Kazi yenye uko naifanya volontairement unaweza kuiquit anytime. Lakini hii kazi niko ninafanya is not volontaria, iko muzigo, iko muzigo. Yenye tuko tunafanya ni muzigo, ni kazi, ni kazi hii tuko tunafanya. Na mimi nasemaka tena zaidi na zaidi sana, na sie ba Afrika munifate na mushare hii video. Mushare hii video kwa sababu kuna vitu ndagusia hapa vyenye bitabaluma na vyenye mutasikia kwamba labda hamutavielewa mzuri. Ni sie ba Afrika njo tunajua ya kwamba kazi ya Mungu, eglise, ministère, tunapaswa tu kuifanya anytime tunapenda. Kazi ya Mungu, na nisie ba Afrika njo nimekuya kugundua hapa, nisie tu njo tunajua kwamba pastere hapaswi kulipiwa. Haleluya. Kazi ya Mungu iko na kufa kwa sababu tuko tunaishi wakati yenye kazi ya Mungu tunaitia pembeni na tunajiokipe zaidi na tamaa za mwili. Gisi mjakazi wa Mungu mke wangu alihubiri hapa juzi, kama ni jana kama ni juzi ku Facebook. Se tamaa za mwili zinatuvaa sana. Ni sie ba Africain bona zaidi sana sie ba Kongomani. Sie ndio tunajua ya kwamba pastere hapaswi kulipiwa kama kazi ya Mungu haiko. Nilisikia hata pastere wa Kongole alikuwa na bihubiri asema kazi ya Mungu haina valeur kwa sababu tunaiona sawa ni volontaria, tunaifanya saa tunataka. Bien aimé dans le Seigneur, kazi ya Mungu inapaswa kuwa permanent. Bien sûr kuko watu wenye Mungu aliita permanent na kuko watu wenye Mungu aliita part time na kuko watu wenye Mungu aliita peut-être ninaweza sema kajo, lakini haviandikiwe mu Biblia. Me kazi ya Mungu iko na valere kubwa sana. Na kwa sababu tumekuwa watu wengi wenye wanatumika kazi ya Mungu bila maarifa.
Maarifa ni kitu ya maana sana. Tusome Biblia. Tutena soma Biblia, siko ninasema vyenye vinatoka mkichwa yangu, lakini vitu ambayo nilikuya kugundua mu Biblia kwamba tunahitaji connaissance. Iko saa mtoto wako munyumba, unaishi na batoto yako. Zaidi sie benye tunakuwa na batoto wa bagarso, unajua garso, batoto ya bagarso na batoto wa bafille biko tofauti. Fille anaweza kumbuka kusukula masahani, fille anaweza kukumbuka kutengeneza kitanda yake. Lakini we mzazi kama haumfundishi, huko unapoteza ule mtoto. Kila kitu yote ni kufundishwa, inahitaji maarifa fulani. Hata we mama uko unanifuata, ile mandazi nyu unapigaka, ile chapati unapigaka, ile sijue mboga unapigaka, ilibidi uikale na mtu akuonyeshe banafaka hivi, basitie chuvi, usitie chuvi ya mingi. Ni maarifa fulani biko banakupatia, ni connaissance fulani biko banakupatia. Leo dunia tunaikama, tunaweza tuko tunaishi monde, mama Jerry, tuko tunaishi monde ya teknologie yenye you need to learn. Hauwezi kuescape kitu unasema ya kwamba mtu fulani atanifanyizia. Learn it. Simu yako pale unauza simu ya kwa nini sasa unauzaka iPhone yako? iPhone sasa unainunua, utapenda ujifunze hayo kila siku. Utapenda buto gani na hautalala ile siku. Lakini ikisha kuwa tu neno la Mungu unaisikia boring. Neno la Mungu njo tulishaikamata boring. Batu mingi habaendeke kukanisa, batu mingi bashakamata kazi ya Mungu inakuwa boring. Haleluya. Neno la Mungu liko butamu, kazi ya Mungu iko butamu wa ndugu, kama ukisha ionja tu. Batu saa mia hapa mpaka unitoshe amo kichwa, unitoshe se acha kazi ya Mungu, it's very hard. Sababu it's very sweet kuserve Mungu, kutumikia Mungu. Hata kama mnaweza kuwa madifficulties za namna gani, tutatumikia Mungu. Twende tusome Biblia zetu ndani ya kitabu, tutanjia verse nyiko yenye tunagusia sana juu ya maarifa. Batu wanaigusiaka sana na watu unaona mtu anaigusia, banaigusia sana na habajue maana maarifa ni nini. Maarifa, connaissance, knowledge. Inasema hivi, tutasoma katika Hosea sura 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Hosea sura 4, Hosea chapitre 4 verset 6 à 7. Inasema hivi: watu wangu wameangamia kwa kutokujua, Swahili nyingine kwa kukosa maarifa. Maana wewe kuhani umekataa mafundisho. Unasikia? Nimekukataa kuwa kuhani wangu, kwa maana umeisahau sheria ya Mungu wako. Nami vile vile nitawasahau watoto wako. Kadiri na kuhani walivyoongezeka, ndivyo wote walivyozidi kuniasi. Basi nitaigeuza utukufu wao kuwa haya. Amen. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema hapa ya kwamba watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunapotea kwa kukosa maarifa. Na hapa wanagusia be yake aseme, maana wewe kuhani umekataa mafundisho. Maarifa inatoka kwa mafundisho. Nisikie mzuri. Maarifa inatoka kwa mafundisho. La connaissance. Bebiko wananifata ku Facebook, tafadhali mniambie kama sauti iko juu. Jumapili nilianza mafundisho mazuri sana na nikakia gundua ya kwamba Sauti kakimbia. Sijue kama muko pale, mwenyiko pale ku Facebook iko natufata, atuambie tafadhali kama sauti iko. Haleluya.
Sauti iko sawa, iko sawa.
Okay, sawa, asante. So maarifa inatoka kwa mafundisho. Bien-aimé dans le Seigneur, mpendwa katika Kristo, unaweza kuniambia sasa sie bote njo tutasoma mafundisho? Watu wanafundishwa kwa njia mingi, njia mingi sana. Watu wanaweza kufundishwa kanisani, watu wanaweza enda hata kumafundisho ku Bible study. Nitagusia ile kwa sababu inakuwa confusion sana, na zaidi watu wenyewe wapendi kufundishwa, wanakuwa biko na critique, wanasema ba theologie nini, jua habajue maana ya theologie. Ile yote ni ignorance, ile yote ni kukosa maarifa. Haleluya. So kanisa iko na role ya kufundisha, iko na ile mission ya kuandaa wale watumishi ambao watakuwa kesho. Kanisa yao peke inaweza kuwa na Bible study. Kama hautaenda kule kunini ku theology kuwapi kuma my Bible college, lakini kanisa iko na ile mission. Mkristo ambaye alikomala mukanisa mwenye iko na muda kabisa kanisa anapaswa kuwa na mafundisho kwanza katika Agano Jipya mpaka kwanza Agano la Kale mpaka Agano Jipya, utakuta ya watumishi walikuwa watumishi wote Mungu alichagua walipita mwile école. Watu wengi wanashikamatiaka référence ya Yesu Kristo, asema mbona Yesu Kristo akusoma? Yesu Kristo ni Mungu. Haleluya. Yesu Kristo ni Mungu. Mungu hana besoin ya kusoma. Ndio maana sisi tunamuitaka Mungu. Yesu ni Mungu. Hata Waislamu wanaweza katala wengine, Yesu kwangu ni Mungu. Ye hana besoin ya mafundisho sababu alitoka mbinguni. Alitoka mbinguni. Memie na wewe tuko na besoin tufundishwe. Na mafundisho haiko aishake, inakuwaka kila siku. Siku moja nikaambia mke wangu, nikamwambia unaona ule frère Baleke mwenye iko pale ku Winnipeg Swahili TV. Unaweza kumudharau pale pole pole, lakini iko nafunzwa, iko nasikiliza, iko na watumishi wako nafika pale wanamfunza. Siku tutamwombea kwa pastere batu sasa pastere te wanaombea batu ule niko naye siri. Sasa unajua iko nafunzwa. Lakini watumishi wengine hawapendi kufunzwa, hawapendi kusikiliza mafundisho. Mafundisho, maarifa ni kitu ya maana sana sana. Connaissance ni ya maana sana. Tusome kwanza nini? Mezali inasema nini? Mezali, Proverbe chapitre, tutasoma Proverbe chapitre 18. Proverbe 18, Proverbe 18 15. Proverbe chapter 18 verse 15. Inasema nini? Inasema hivi: mtu mwenye akili anajipatia maarifa. Njo sawa wale wabaleki. Mtu mwenye ana pesa iko na jikokotea mapastere pale, mapastere Theo, mapastere John, mapastere nini kule Erike kutoka Etazini.
Amen.
Ase mtu mwenye akili anajipatia maarifa. Sikio la mwenye hekima linatafuta maarifa. Maarifa wanaitafutaka. Haleluya.
Amen.
Mimi napenda hii verse sana. Mtu mwenye akili anajipatia maarifa. Sikio la mwenye hekima Linatafuta maarifa, à la recherche de la connaissance. Niligusia hapa nye baporo na ba nini baombaji, muko muna, mimi niko muombaji, muko munanifata, lakini maarifa banaitafutaka. Connaissance haiko Saint Esprit njo anapanaka connaissance, hapana. Connaissance banaitafutaka, nda ifo kuitafuta. Ifo swate unaenda kumasomo, ifo swate unasimama na mtu. Unajua agano la kale, mimi naipenda kwa sababu wale watumishi wote ilibidi wakuwe chini ya kiongozi fulani. Leo tumeshindwa, utumishi wetu haiendelee, watu wengi haiendelee kwa sababu unashindwa kubakia chini ya mtu mwingine ujifunze kwake. Wakina Joshua alibaki chini ya uongozi wa Musa, alibaki pale, iko nafata, iko nasikia wenye Musa, mpaka siku Musa aliendaka kumaombi kuomba 40 jours. Unajua kama Yoshua aliendaka ile, hakukuwa mbali na yeye, alikuwa pale iko nasikia. Haleluya, iko na apprendre. Na siku walimwambia, siku Mungu aliambia Musa, unajua we hautaingia Kanana, lakini kuna mtu mwenye atendelesha. Alichagua ule mwenye alibakia pale kunajifunza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mnajua kwa nini nabii Samueli mama yake alimpelekaka hekaluni? Kwa sababu alipenda, Mungu alimwambia aende pale ajifunze, ajifunze kwa kuhani Eli.
Amen. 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 Amen.
Weye ulijifunzia kwa nani? Weye huku unatumikia Mungu, ulijifunzia kwa nani? Nani baba yako wa kiroho? Tuambie aye. Haleluya. Nani mwenyewe ulijifunzia hako? Connaissance haiko Roho Mtakatifu njo anapanaka connaissance, hapana. Unapasha uende chini ya mtu fulani akufunze wewe. Uko unajifunzia kwa nani? Haleluya. Haleluya. Connaissance banaitafutaka. Ilibidi Samuel ambaye ni nabii aikale pale chini iko anajifunza kwa Eli. Ilibidi Elisha aikale pale, na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa ka école de prophète, wana wa manabii. Sijui kama unasoma Biblia. Mimi sijui kama unasoma Biblia gani yenye leo tuko naona mtu analamuka sasa, niko pasteur, niko evangelist, niko prophet, na mimi naenda anja huduma, na mimi naenda fanya hii. Weye, kuna kwaka école de prophète iko mu Biblia, c'est écrit dans la Bible. Kulikuwa masomo ya manabii. Elia alikuwa na class, alikuwa na masomo. Batu walikuwa wanaenda kujifunza kiunabii. Wewe ulijifunzia wapi? Haleluya. Leo tumekuwa na bafulu. Mtu analamuka sasa niko prophet na anaanza kukutabiria, na ndio maana tuko na maprofesi zenye hazipangiwe selon parole de Dieu, sababu habana maarifa. Hii Biblia tuko tunasoma hii Biblia. Hii Biblia iko na maspeza mingi. Biblia utaikuta mu parlema, Biblia hii utaikuta iko mu parlema wanaitia pale. C'est-à-dire hii Biblia na répondre kuma activité, ça répond à toutes les activités du monde. Ça c'est une livre qui est à la une, inakuwa haita expiraka. Ina répondre kuma activité sociale hii Biblia. Lakini you need to learn it. Mwa hii Biblia muko ma verse zengine, it's about the culture yenye unapasha ujifunze. Haleluya.
Amen.
Yenye unapasha ujifunze. Sasa nakwambia Egypte kwa wapi? Unapasha ujifunze Egypte kwa wapi?
Culture yabo ilikuwa kanamna gani? Waisraeli culture yabo inakuwa kuko maverse zengine mu Biblia humu zenye zilikuwa ka applicable tu kwa Waisraeli hapa na kwetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuko watu wenye balishaka sema banaenda Mkristo mwenye anakosa maarifa sema mie naenda funga 40 jours bila kula bila kunya kwa mfano. Haleluya.
Amen.
Kukosa maarifa ni kitu moya ambayo tunapaswa tugusie. Maarifa ni kitu ya maana sana. Maarifa ni kitu ya maana sana. Tunapaswa tukue na maarifa. Tunapaswa tujifunze vitu mingi. La connaissance. La connaissance de la parole de Dieu. Maarifa tujifunze, tunapaswa enda kwa watu. Huyu Paulo ambao tunajifunza mu Biblia. Ndawaambia kwanza historia kidogo ya Paulo. Unaona hizi verses yetu tunasoma hapa, tunakuta ya kwamba banasema kukosa maarifa ni kupotea. Maarifa, watu kukosa maarifa wanaangamia. Connaissance, tunaangamia. Bwana sifue sana. Utaona mtu meme unaenda kwa hospital, surtout sie ba Afrika hatupendake kusoma. Hatupendake kusoma meme barua unaipata me unaitia tu pale pembeni. Utaona mtu anapa zaidi nyeba mama unapata barua nini bile unaitupa tu pale pembeni. Soma what is saying. Haleluya. Jifunze. Jifunze. Vitu mingi vilishaka kwa ku YouTube. Vitu mingi vilishaka kwa ku Facebook. Vitu mingi vilishaka kwa ku YouTube. Jifunze. Google ile kitu utakuta iko pale. Mewe utakuwa mie abanisaidi yake, mie abanifanyizi yake hiki, mie haupendi kujifunza. Tuko mumuji, tuko mugini ambaye iko muji, mugi, iko vile, iko tuko mupei ya maopportunité. Lakini unafika Canada, kuko watu hapa biko Canada. Hapa Canada. Lakini hayapendaka na kwenda kumasomo, hapendi kwenda kumasomo. Unajiuliza sasa iko anatumika juu atarudia kwao na kunyumba hatarudiaka. Why uko na limite maisha yako? Vijana muko munanifata. Unafika hapa Canada, ingia kumasomo, jifunze. Hapa kila kitu yote ni kujifunza. Utaenda kumukazi wanakuambia eske uko na connaissance ya forklift, eske uko na connaissance ya kitu fulani. Utakuta ile kitu haikitakuya tu muhewa hivi. You need to learn. Unapasha kujifunza. Unapasha kuenda kujifunza ili ukuwe na maarifa. Unapasha kujifunza ili ukuwe na maarifa. Maarifa ni kitu ya maana sana. Tuko mpei ya maopportunité. Jifunze. Koseye batoto yako basome. Malheureusement utakuta kama baba hakusoma atapenda na batoto bake basisomake. Kichwa tu akili yake yote ni kazi, ni pesa, ni pesa zinakuyaka nyuma, lakini jifunze.
Amen.
Why you are limit yourself? Imani nyuko naye, ongeza maarifa. Njoo yenye unakosa, na ile maarifa ukiikosa hautaingia mbinguni. Haleluya. Paulo, niturudie kwa huyu Paulo kwanza. Paulo ambaye kwa reference ya mavitabu mingi mu Biblia. Parce que c'est un homme mwenye mimi napendaka sana huyu Paulo. Nimewaambia kama mu matendo ya mu agano la kale, mula wale watumishi wote wenye tunafata ni watumishi wenye balipita mu école. Tunakuta Musa le grand berger mwenye alibeba taifa ya Israel. Alienda kujifunza. Haleluya.
Amen.
Utakuta ya kwamba Mungu mu Biblia hakuchagua ba n'importe qui. Alichagua watu biko na bagage moya, biko na bagage fulani, na akabachagua baende bafanya kazi ya Mungu. Musa Musa alikuwa na diplôme ya économie. Musa ule muna Joseph alikuwa mtu mwenye pour être ministre kuko connaissance fulani ya pasha kuwa naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatumiaka, alitumia mu Biblia batu balipita mu maécoles, balipita mu usomi fulani, balipita mu maenseignement fulani, balikuwa chini ya viongozi fulani mwenye benye baliwatrain. Nani mwenye alikutrain wakati kunafanya kazi ya Mungu? Ndani mwenye alikutrain? Haleluya. Mimi napenda Canada, eh? Mimi napenda Canada sana. Mimi naipenda sana. Hii Canada, I love it. Sababu hawezi paramia kanisa za wazungu pale. Batakuambia give us your diploma. What do you know? Haleluya. Haiko kusema abajue Roho Mtakatifu. Juu wewe pale utaniambia sasa hawana Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Habana Roho Mtakatifu. Unajidanganya. Bako na Roho Mtakatifu tena banatulia tena sana. Haleluya.
Amen.
They want to learn. Banapenda bajifunze. Turudie kwa huyu Paulo. Paulo, mama Jeremi, kuna nifata mke wangu. Huku mwanafunzi wangu wa kwanza hapa na watoto yangu. Mbele tuende mukanisa. Paulo huyu mwenye tuko tunafata aliandika vitabu ya mingi sana mu Biblia. C'est le seul mwa hii Bible, le grand auteur de la Bible. Hein, parmi ba auteur wengine, parmi baandishi wengine mu Biblia, mais c'est lui mwenye aliandika vitabu vya mingi, c'est Paul. Na Paulo anapaswa kuwa référence yetu. We mwenye unajiita apôtre, we mwenye unajiita bishop, we mwenye unajiita évangéliste, we mwenye unajiita nani, référence yetu c'est Paul. Paulo yeye, Paulo ye Paulo huyu, Paulo na Sila. Ye Paulo huyu. Ye Paulo. Paulo alikuwa mtu mwenye alikuwa na maarifa mbili. Munisikie mzuri. Eh? Wayahudi walikuwa wanajifunza ndani ya jamaa. Maarifa ya kwanza ilikuwa mufamille. Éducation ya kwanza ilikuwa mufamille. Famille rôle yake ilipaswa bamfunze Paulo kazi ya mikono, eh? Kazi ya mikono. Unajua kazi Paulo alikuwa nayo? Unaijua mama?
Kushona kama
Kushona matente. Paulo alikuwa anaishi mji banaita Tarsis. Tarsis ilikuwa mji ambaye ilikuwa réputée, yani ressource yenye ilikuwa ndani, yani business yenye ilikuwa ndani inavuma sana, ilikuwa business ya kushona manguo. Unaona? Bale bakina Tabita, ba Dorcas mwenye balifufulaka, balikuwa watu balijifunza kushona. Sasa ile kushona hawezi lamuka, munisikie mzuri, hawezi lamuka leo. Unajua directement sasa mimi nilivijuaka, mie Roho Mtakatifu ndio alinifundisha. Hakuna Roho Mtakatifu mwenye alifundishaka Paulo kushona. Mwenye alimfundishaka Paulo kushona ni bazazi yake, bakamutrain juu akuwe na mwaye ya kupata pesa. Mnanisikia? So tunahitaji ile kukua tunahitaji as mtu wa Mungu mwenye uko unanifata, unahitaji kuwa na carrière, unahitaji kuwa na skill. You need a skill. E pasteur mwenye hana skill atakuwa mwizi. Mnanisikia? Ndio maana mie wakati niliendaka kwanza nikasoma kwanza masomo, eh? Nikasoma résolution de conflit, nikaongeza hako na biblical studies. Najua mwa ile option ninaweza pata kazi ya mikono na ninaweza pata ya kimungu. Bakamufundisha Paulo kazi ya mikono. Pasteur mwiko nanifata, unapasha kuwa na kazi ya mikono. Siakatala. Ile ni kitu ya kwanza. Paulo balimfundisha kazi ya mikono. Alikuwa na kazi ya mikono, alikuwa inashuka tant. Na ile wakati ilikuwa vinapana hii kamea sana. Alikuwa na pesa, hakulemewa kondoo.
Lakini acha nitafika sasa kwa ile point ya pili yenye aliendaka kusoma teoloji. Batu abajuake kama pale njo kwenye abamujuake kama Paulo alisomaka teoloji. Wakati ya zamani kwa sinagoge, makila masinagoge mulikuwa kama école, l'école de la loi. Ilibidi uende ujifunze la loi de Moïse, ujifunze sheria za Mungu. Ilibidi uende sur le banc de l'école. Bandugu yetu Baislamu banaendaka kumasomo juu ya kujifunza, banaendaka kumasomo juu ya kujifunza Korani,
Yes. Madras, madras.
madras. Lakini sie Wakristo njo unalamuka ukijua tu maverse kidogo basi njo inaishia pale. Ukianza profetize, ukianza ubiri, basi pale njo najua kama nimejua neno la Mungu. Ndiyo umejua na uko na Roho Mtakatifu, lakini unapasha uongeze maarifa.
Amen.
Maarifa haitokake mbinguni. Maarifa haitokake mu Roho Mtakatifu. Maarifa inatokaka mukwenda kujifunza. Haleluya.
Amen.
So Paulo mwenye tunasoma mu Biblia, mwenye aliandika vitabu, alienda kujifunza kwa huyu mtumishi wanamuita Gamaliel. Gamaliel c'était le docteur de la loi, mwenye alikuwa akikuwa akijifunza watu kusinagoge. Mafunzo, maarifa mbili Paulo alikuwa nayo. Na ndio maana ministeri ya Paulo ilikuwa powerful. Roho Mtakatifu iko nayo. Malheureusement leo batu banaenda wengine kwa sababu mtoto yangu tulikuwa naviona Kongo, kwa sababu mtoto wangu niko pastere, ninatuma mtoto wangu aende soma theologie juu atarudia atakuwa pastere. Eske aliitwa? Naona Paulo aliitwa, alishakuwa kwanza na ile masenye, alishakuwa na maarifa ya kipato ya kutafuta pesa ya kuulisha jamaa lake. Aliitwa akakutanana na Yesu, ilibidi sasa aende kwa Gamaliel. Haleluya.
Amen.
Gamaliel, tuisome. Nadhani kwa Matendo ya Mitume sura 22. Matendo ya Mitume sura 22. Matendo ya Mitume sura 22 mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura 22 mstari wa 3. Nadhani kama sijidanganye. Maarifa. Mstari wa 3 anasema, ni mimi Muyuda nimezaliwa Tarso katika jimbo la Kilikia, lakini nililelewa katika mji huyu wa Yerusalema. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa Gamalieli na alinifundisha namna ya kufuata kabisa sheria ya babu zetu. Nikajitolea kabisa kwa kutumikia Mungu kama vile ninyi wote munavyofanya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaenda Paulo, akaenda alijifunza kwa Gamalieli. Aseme na nikafata mafundisho yake na kakaa kumiguu yake kujifunza.
Kwa utaratibu.
Kujifunza.
Mungu atusaidie.
Tafuta maarifa. Akaenda kujifunza. Kanisa inapaswa kuwa na mafundisho. Alijifunza Paulo, akajifunza mjamaa yake connaissance ya kujua kutengeneza matante. Haleluya.
Amen.
Hata bapeshere, hata peshere wanapaswa kukufundisha, wanatiaka ndoano hivi, banatiaka hivi, banatiaka hivi.
Bien-aimé dans le Seigneur, ukiniona hapa niko mchungaji, kuna maka uliza bibi yangu, kuna maka mimi naitaka pasteur wangu mwenye aliniombeaka, baba yangu wa kiroho banamuita Pasteur Zangangi Emmanuel. Mimi namuitaka, mimi naambia niko na kaa fulani, ngaro kai kuna vitu vingine hata wezi hata kujifunza. Acha niwaambie, haiko kutumira kwa courage kusema uende soma theologie. Kuko vitu vingine hata wezi jifunza ku theologie. Utajifunza kuma experience ya watu wengine balipitia ndani.
Mm.
Na muitaka naambia pasteur, mara hii kitu sikujifunzaka yake ulivifanyaka hii situation sasa ilifikaka. Sasa unajua ile vitu haihitaji hata maombi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Haleluya.
Amen.
Fanya hivi, fanya hivi na utaabutire ku solution. Na hata mukazi inabidi ufunzwe. That's why mu makazi unaendaka ndani, you have to go through training. Hata ulikuya na madiplome za hewa atakwambia there is okuko orientation, utajifunza maarifa. Bien aimé dans le Seigneur, kwa ile imani uko nayo, kwa ile Saint Esprit uko nayo, ongeza maarifa.
Amen.
Ongeza maarifa. Tafuta mtu akutrain. Usisikie haya. Usiseme no njo vile iko sana ndakuwa mina poteza reputation yangu mina titi.
Hello.
Eh bwana, tafuta. Na njo maana Paulo alikuwa na wanafunzi wa mingi sana. Alifundisha wakina Filemon, alifundisha wakina Timotheo, mpaka nayoita watoto wangu Filemon. Alienda akawatrain, akawafundisha, yani Paulo njo reference yetu ya maarifa.
Mm.
Vraiment sikwenda mbali, nilijifunzia tu na kamata tu example ya Paulo mwenye tunamuita leo ni aliandika vitabu mwenye leo tukihubiri message yake ya Paulo nasikia watu wanajengwa, watu wanabadilika.
Mm.
Kwa nini leo acha niende nifungule parenthese ya nini ya nadhani niligusia, nilikwambia Baislamu banapashwa bajifunze. Kuba Katolike hawezi kuwa Monsieur l'Abbé.
Mm. Mm.
Nisikie?
Mm. Mm.
Hawezi kuwa Monsieur l'Abbé wala pere wala nini kama hukuenda kuseminaire.
Kama komunika. Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini sie baporo leo na maeglise de réveil, basi ile tu ulishakuwa nashika tu ka Bible kila siku, that's it.
Mm.
Unahitaji maarifa.
Amen.
Unahitaji maarifa, unahitaji connaissance, na connaissance banaifaka nini?
Mm.
Niligusia hapa banaiakirira kama anglais, nilikuwa ninaiprepare hapa. Nasema tu banaweza, unapasha tu acquérir to inquires, knowledge. Unapasha kuijifunza, unapasha kuyaprendre.
Mm.
Unaenda unajifunza, unaikala mwekole kama ni mukanisa yenu, naambia pasteur tunapasha kuwa na mafundisho, tunapasha kuwa achana ile mahubiri, achana nini, tunapasha kuwa na école de serviteur,
Mhm.
école de prophète. Haleluya.
Amen.
École tunakuwa nayo, tunajifunza, tunajifunza.
Mm. Mm.
Hapana kuona kuko wengine juu ya kukosa maarifa tunakuwa kuna watu kwa bali mateologie njo nini? Unasikia watu mateologie njo nini? No, ni juu uko mu ignorance, uko mu ignorance, uko unapungukiwa, kuna kitu unakosa. Hata hii message tunakuwa tunahubiri, unajikuta uko unahubiri mu context gani? Tushakuwa nakamata ma verse, unaona? Mtu anakamata tu ma verse Matthieu 7:7. Tafuteni utapata. Basi. Lakini ukisoma chapitre yote utaelewa mtu anajifunza nini.
Mm.
Yesu alikuwa anasema alikuwa wapi?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Wakati alikuwa anasema alikuwa wapi? Sasa tunagusiaka, mimi nasemaka ile Ile Jean chapitre 2 ya Yesu wakati aligeuzaka maji kuwa nini? Maji kuwa mvinyo. Ile verse inakulaka watu vichwa, lakini kama hauna maarifa hautaelewa ilikuwa mu context gani. Banasema juu ya vin, vin ni maana yake nini? Eske ilikuwa ikuwa mchacho? Eske vin maana yake ni ya chacho wala haiko ya chacho? Unaona vitu saa ile ignorance.
Kabisa.
Ignorance ina asema kwa kukosa maarifa, watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tujifunze.
Tumai na fahamu.
Mm.
Na mwenzako akikuuliza kesho, mimi napenda ile groupe tu kwa papa Baleki. So unapoza makesio wengine wanaweza kuwa wanaona maro huu bwana naye. Huu bwana. Mufrase wanasemaka la répétition est la reine des sciences. Alléluia.
Amen.
Kusikia ile fe uko nasikia iko na kujenga, iko na kufu, uko na hii neno la tunajifunza kalo kila siku. Kila nilikuwa ku masomo ya theologie, balikuwa nasema kukua wakati mwingine tunasema interpretation. Mwenye alikuwa daktari una interprete na anakuambia sema maro hii unagusia, mimi najifunza leo.
Imagine.
Yeah, na walimu you never know, mwalimu anaweza kuwa pale kwa professeur lakini naye kunajifunza.
Mm.
Learn through experience, Pastor.
Mimi najifunza kwa watoto wa première année.
Yeah. Tunajifunza hata hapa niko nahubiri na mimi niko najifunza. That's why the Bible says, nous connaissons à moitié et nous prophétisons à moitié. Tunajua kwa upande na tunatabiri kwa upande.
Enseigne, s'enseigne.
Tunajifunza kila siku. Masomo tutaiachaka mpaka siku tutaingia mbinguni. Tunajifunza kila siku. Probleme yako haupendake kujifunza.
Amen.
Unapenda kutry vitu na hujajifunza.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Try vitu, jifunze.
Mm.
Basi Mungu awabariki. Jumapili ni mafundisho marefu sana. Jumapili tutagusia self control. Tutagusia kiasi, ukadirifu ni nini? Kiasi ni nini? Kwa imani yetu tunapasha tuongeze nao kiasi, tusiache pale sema kwa ile sasa, kwa ile nini? Ile maarifa tuongeze kiasi. Ni kusema Mungu alijua ya kwamba kuko watu wenye akishajifunza anaanza kuneglige watu wengine, anaanza kudharau wengine, anakuwa nakosa control kwa sababu niko doctor, mimi nadharau sasa watu wengine. Hapana, self control. Tuachie pale. Mungu awabariki na tutaendelesha mafundisho yetu Jumapili, na Bwana wetu awabariki wote waliotufuata kwa Facebook. Mushare hii video na muitume kwa ndugu na marafiki waweze kubarikiwa kuhusu maarifa. Bye bye.
Bye.